Moja kwa moja, muungano wa madaktari nchini tawi la kaskazini mwa bonde hii leo umeandaa maandamano mjini Eldoret kushutumu serikali na Wizara ya Afya kufuatia mashambulizi ya hapo jana kwa katibu mkuu wa muungano huo Daktari Davji Atellah. Madaktari hao wanadai kwamba kushambuliwa kwa katibu mkuu wao kulikuwa ni njama ya kuzua wanachama wao kuwazuia wanachama wao kunradhi kuwasilisha hoja zao kwa Wizara ya Afya. Aidha, waandamanaji hao wameelezea kusikitishwa kwao na kimya cha waziri wa Afya Susan Nakhumicha baada ya vurugu za jana baina ya madaktari na polisi nje ya jumba la Afya House, ambapo katibu wa KMPDU aliongoza madaktari wanagenzi kutoa lalama zao.
Assassination to the Secretary General KMPDU, Dr. Davji Bhimji Atellah. They have crossed the Rubicon River, and now war drums have been sounded, and as doctors we are ready. The blood of our innocent Secretary General can actually not be shed in vain. We are going to launch weekly demonstrations, very peaceful, like yesterday's demonstration, just like as we've done today, until those issues are actually sorted out.
Our doctor yesterday had an intracranial hematoma. Surely, a doctor having a coup and counter coup, head injury. Is that fair? A patient attacking a doctor. Where are we going as a country? Are we safe as a country? No. In whose hands are we safe? Shame on you. Shame on you, Nakhumicha. You are not only disrespecting us as doctors, you are disrespecting your fellow leaders and you are disrespecting yourself.
We want to remind everyone, including the government, including CS Nakhumicha, that she's a public servant, and if she is the one who issued those instructions that the doctors be shot at, then we will remove her from office. We will go there, we will drag her out of office and throw her into the, in fact, we will extract her without anesthesia.